Tushawahi kujiuliza swali hili? Jamii inawezaje kujinasua kutoka kwenye minyororo ya ufisadi na ukabila uliokita mizizi? Naam, leo tunazama kwenye uchambuzi wa riwaya ya Nguu za Jadi, hadithi yenye nguvu sana inayojaribu kujibu swali hili kupitia masaibu na ushindi wa taifa la Matuo. Hebu tuanze na hisia ambayo pengine wengi wetu tunaifahamu, majuto ya mpiga kura. Fikiria hili. Wananchi wa Matuo walimchagua kiongozi wao kwa sababu tu ni wa kabila lao. Sasa wanaishia kujuta. Yaani, hisia hii ya kukatishwa tamaa ndiyo inakuwa chanzo cha mgogoro mzima tunaofuatilia katika hadithi hii. Sasa, hii ni hadithi ya taifa ambalo limefungwa na historia yake, taifa linalotawaliwa na Mtemi Lesulia, kiongozi ambaye ni mtaalamu wa kutumia mgawanyiko wa kikabila kama silaha ya kuendelea kutawala. Uongozi wa Lesulia unaweza kuelezewa kwa maneno machache tu: ulafi na ile dhana ya mshindi anabeba kila kitu. Anajinufaisha yeye na kabila lake Wakule, huku akiwakanyaga kabisa Waketwa. Ni mfumo uliojengwa juu ya uonevu na dhuluma tupu. Jina lenyewe la riwaya, Nguu za Jadi, linatupa dokezo la kiini cha tatizo. Hizi nguzo za jadi sio tu mila na desturi za kawaida, la hasha. Ni vile vizuizi hasa, vile vikwazo vinavyowafunga watu na kuwanyima fursa ya maendeleo na uhuru wa kweli. Na hizi nguzo sio tu mawazo yanayoelea hewani, ni mifumo halisi ya mamlaka iliyokita mizizi ndani ya utamaduni wa taifa, inayozuia aina yoyote ya mabadiliko ya maana. Ni kama minyoro, mingine unaiona, mingine huioni. Lakini kama ilivyo, hata kwenye giza nene kiasi gani, shujaa hujitokeza. Na shujaa wetu wa kwanza hapa ni mwanamke, anaitwa Mangwasha. Na mapinduzi yake anayaanzia ndani ya nyumba yake mwenyewe. Hebu fikiria kuzaliwa kwenye ulimwengu ambao unaambiwa maneno haya, tena na mumeo mwenyewe. Maneno haya yanaonyesha ukubwa wa zile nguzo za jadi ambazo Mangwasha alilazimika kupambana nazo na kuzivunja ili tu aweze kuwa yeye. Angalia anavyofanya. Anaanza kubomoa kimfumo kila nguzo iliyowekwa kumkandamiza. Kwanza, anakataa ndoa ya kupangiwa. Halafu anasaka elimu ya juu. Anakuwa ndiye muhimili wa familia. Na mwisho, anavunja mwiko na kusimama mbele ya jamii kuzungumza. Kwa kufanya haya, anajitengenezea njia mpya na anakuwa mwenge wa matumaini kwa wengine. Safari yake inatuonyesha kitu kimoja muhimu sana. Mapinduzi ya kijamii na yale ya kisiasa ni kama pande mbili za sarafu moja. Haviwezi kutenganishwa. Kwa hiyo, wakati Mangwasha anapambana na anavunja minyororo ya kijamii, anafumbua jukwaa. Na kwenye jukwaa hili la kisiasa anatokea shujaa mwingine anayekuja kupambana moja kwa moja na utawala wenyewe, Lonare, sauti ya watu. Yaani, tofauti kati ya viongozi hawa wawili ni kama usiku na mchana. Wakati Lesulia anatumia ukabila kugawanya watu, Lonare yeye anakuja na maono ya Matuo yenye umoja, taifa ambalo utu na uwezo wa mtu ndivyo vinathaminiwa, sio kabila lake. Sasa, Lesulia akiona mambo yanabadilika na hofu inamwingia, anafanya kitendo cha woga. Anamteka nyara Lonare kabla tu ya uchaguzi. Lakini anachosahau ni kwamba unaweza kumnyamazisha kiongozi, lakini huwezi kunyamazisha harakati. Kwa kutokuwepo kwa Lonare, Mangwasha na wengine wanajitokeza mbele na kuendeleza kampeni. Hii inaonyesha nguvu ya wazo. Hatimaye wananchi wa Matuo wanakabiliwa na uamuzi mzito. Wako njia panda, waendelee kufungwa na historia yao au wapige kura kwa ajili ya mustakabali ambao hawana uhakika nao, lakini umejaa matumaini. Hili sasa ndilo swali la msingi ambalo riwaya inatuuliza sote. Wakati wananchi wanaelekea kwenye masanduku ya kura, tunajiuliza, je, kweli karatasi moja ya kura ina nguvu ya kubomoa nguzo za jadi zilizojengwa kwa miaka na mikaka? Kumbe jibu linakuja. Licha ya hila na vitimbi vyote vya Lesulia, Lonare anachaguliwa. Ni ushindi wa kihistoria kwa wananchi. Utawala wa zamani unang'onolewa na enzi mpya inaanza. Ni ushindi wa matumaini dhidi ya hofu. Lakini ushindi huu sio mwisho, bali ni mwanzo. Hotuba ya Lonare baada ya ushindi sio tu sherehe, ni ramani, ni mpango kazi kamili wa jinsi ya kulijenga upya taifa la Matuo juu ya misingi ya haki, usawa Na umoja wa kweli. Na hapa ndipo tunapofikia ujumbe mkuu zaidi wa riwaya hii. Ujumbe kwamba uongozi sio cheo cha mwanasiasa pekee. Riwaya inatukumbusha kwamba ule ujasiri wa Mangwasha na yale maono ya Lunare vipo ndani ya kila mmoja wetu. Sasa swali linabaki kwako na kwangu. Je, sisi tutatumiaje uongozi wetu kuleta mabadiliko katika jamii zetu?